Sasa waliofanya poa si Diamond, kuna mwingine tena? Nikwambie kitu, hawezi wakaachana kwa sababu wanapendana sana. 25.
2024.
Unaona unavyojichanganya, ndio maana nakwambia unatafuta ugali. Hivi mtangazaji, wewe inakuuma? Wewe niambie inakuuma? Kafika paka pale pale wakuta wote wawili. Kitita changu milioni 1 huyo makalio baba. Kwa sababu pia kuna figisu, kuna watu wanafanya figisu. Nilipokea simu ya Diamond Platnumz akaniita paka nyumbani, nikafika pale nyumbani, kuna mshikaji alinifuata pale.
Yes, karibu sana mtazamaji wa Fim Online. Leo tumemtembelea ndugu yetu anaitwa Nigga mtaani kwake Posta jijini Dar es Salaam, na tumekuja hapa kwa ajili ya kumuuliza mambo mbalimbali, kwa sababu unapozungumzia familia ya WCB tunamtaja ndugu yetu hapa anaitwa Meneja Nigga, Meneja himself. Tumekuja kwako na jambo ambalo sasa hivi linazungumzwa sana kwenye mitandao ni kuhusu Diamond Platnumz na wimbo wake wa Komasava. Tumeona rapper mkubwa wa Marekani anaitwa Travis Scott ameweza kucheza ameni kuhype ngoma ya Diamond Platnumz. Maybe ilikuwa nchini Marekani siku ya jana, na ni video ambayo imeweza kutrend of course, na wengi wakijiuliza kwamba Diamond sasa hivi jamani kafika wapi? By the way, ningependa kufahamu kwamba umelichukuliaje swala hili ambalo sasa hivi limeweza kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii.
Yule ni mwamba. Kila siku huwa naongea yule ni mwamba. Kwa nini aache kucheza? Watu wanacheza, hadi marais wanacheza. Sio rapa tu ulomuona wewe, watu wengi wanacheza. Mashavu yanazidi kuja. Si unaona sasa hivi? Hili ni tawi pia. Tuko sasa hivi Fimifu Online, tuko kwa bwana Fimifu bosi wetu, lakini pia WCB bega kwa bega. Kwa hiyo unaweza ukakonektiwa tukaa hapa ukakaa. Una kitu kingine cha kusema?
Okay, by the way, watu wamekuwa wanajiuliza Travis Scott rapper mkubwa wa Marekani kucheza wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz. By the way, in general nyinyi kama timu ya WCB imechukuliaje na hii imempeleka wapi Diamond Platnumz?
Hivi mtangazaji, wewe inakuuma? Wewe niambie inakuuma? Sasa kwani kuna ajabu gani? Kwa sababu Diamond Platnumz ni msanii mkubwa. Lazima watu wacheze ulimwenguni, duniani wanacheza, hadi Waarabu wanacheza. Wewe mchezo. Sasa wewe unauliza sana imekuuma. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa na hakuna wa kukompea. Sio tena kusema ni Afrika, yule ni dunia bwana. Diamond Platnumz ni msanii mkubwa kidunia, ni msanii mkubwa Tanzania, Afrika Mashariki, ni msanii mkubwa mbele mbele mbele. Mpaka India wanamjua, India kule wanaojifanya wana sauti nzuri, lakini Diamond kule wanamfahamu vizuri.
Okay, mara mwisho ulizungumza kwamba Diamond Platnumz huenda akachukua tuzo za Grammy, lakini hakuweza kuchukua tuzo za Grammy. Tuna nakili maneno yako ambayo aliyazungumza. Je, kwa mwaka huu 2025 ataweza kuileta Grammy hapa Tanzania?
Hiyo lazima tuchukue. Kwa sababu pia kuna figisu, kuna watu wanafanya figisu. Unajua figisu ni nyingi sana kwenye mafanikio. Kwa hiyo kuna watu wanafanya figisu ili kuharibu, ili kuchafua, lakini raundi hii tunasema hatutokubali kama Wasafi. Kwa sababu Diamond Platnumz sisi wakereketo wake wa karibu kashatuaminisha, katuambia kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja. Kwa hiyo sisi tunajiamini asilimia mia.
Okay, Zuchu tumeona kwamba amemfollow tena Diamond Platnumz. Before alizungumza kwamba watarudiana na eventually tumeona kwamba wawili hawa kila mmoja kaanza kumfollow mwenzake. Je, unazungumziaje kwamba ikapo ambayo every week tumekuwa tumeona kwamba matukio Zuchu akiachana na Diamond kisha wanarudiana. Hata Zari the Boss alizungumza kwamba Zuchu na Diamond wamekuwa kila wiki wakirudiana na kuachana. Je, kwa sasa hivi unazungumziaje?
Nikwambie kitu, hawezi wakaachana kwa sababu wanapendana sana. Hivyo vingine ni vituko tu. Unajua wanasema hata vikombe kabatini huwa vinagongana kidogo, mtikisiko ule. Kwa hiyo hivyo ni vimbwembwembwe fulani tu, watu wanapendana. Na juzi usiku nilikuwa naenda zangu Tabata pale, kulikuwa kuna mtu nataka nionane naye. Baada ya hapo nilipokea simu ya Diamond Platnumz akaniita paka nyumbani. Nikafika pale nyumbani, kuna mshikaji alinifuata pale, anaitwa jina limenitoka, mshikaji fulani hivi anataka kuwa kama shombe shombe. Kafika paka pale pale wakuta wote wawili, kitita changu milioni 1 huyo makalio baba.
Okay, meneja, atuzungumzie upande wa mastaa kwa sababu tumeona kwamba baadhi ya mastaa pia waigizaji, wanasiasa wamekuwa wanatoa list ya wasanii bora ambao wamefanya poa katika mwaka 2024.
Hii itakuwa ni exclusive kwa upande wako. Wewe ungeweza kutupa list ya mastaa wako watano ambao walitisha zaidi kwa mwaka 2024. By the way, tungependa kusikia list yako ya mastaa ambao walifanya poa sana katika muziki wa Bongo Flava.
Sasa waliofanya poa si Diamond, kuna mwingine tena?
Tunahitaji tusikie namba 5 mpaka namba 1.
Sasa wengine si nitawapanga panga tu. Diamond ndo kashika namba zote.
Kwa hiyo hakuna 1 mpaka 5 ni Diamond.
Hakuna. Hakuna.
Ukiachana Diamond Platnumz, msanii gani ambaye alikukosha sana kwa mwaka 2025?
25.
2024.
Unaona unavyojichanganya, ndio maana nakwambia unatafuta ugali.
Ndio, tunaomba ututajie kwamba msanii gani ambaye kafanya poa sana kwa mwaka 2024 ukiachana Diamond Platnumz.
Wapo wanaojitahidi tahidi, wanajitahidi tahidi. So wanajitahidi, wanajitahidi tahidi. Yaani wanakaza kaza kiasi chake.
Ndio.
Yupo Kiba anafanya vizuri kiasi chake, yupo Harmonize anafanya, ndo hao tu wawili nimewaona bwana. Labda kidogo kuna msanii ambaye ni chipukizi kidogo anakuja kwa kasi sana, labda Duzkani. Huyo ndo msanii ambaye anaweza akasema kwa mtazamo, kwa sababu sisi ni wanasarisafa tunaujua mziki vizuri. Kwa mtazamo nikitazama, labda niweze kumzungumzia Duzkani. Ana ngoma nyingi sana, ana Wakawaka, ana Ariana. Nimekuwa pia nikimfuatilia na pia niko tayari kuongea na Diamond Platnumz, niwaambie bwana kuna mtu chombo.
Okay, by the way tumeona pia mengi yakizungumzwa kwenye mitandao kuhusu issue ambayo inaendelea kati yako wewe pamoja na Doto Magari. Doto unamzungumziaje?
Wewe una beef naye, achana naye. Anazingua. Akiniona
Okay, cha mwisho ungependa kushare na Watanzania kwa wale ambao wanakufuatilizia, tumeona sasa hivi pale Instagram ukiwa na followers wengi sana na umekuwa influencer ambaye wengi wakifuatilizia. By the way, cha mwisho ungependa kushare na Watanzania?
jamani, mimi nawapenda sana. Yani mimi nawapenda sana, alafu kiukubwa na kiupana zaidi mimi naweza kusema kwamba kuna kazi nyingi sana kutoka WCB zinakuja, lakini pia tunashukuru mashabiki mnaotufuatilia na kusupport kazi zetu, Wasafi kumsupport Diamond Platnumz. Sisi tunasema tuwatakie kila la heri na tuendelee kuchapa kazi. Ila Mr. Pimbi najua lazima atakuwa anaendelea kufuatilia clip zangu. Mr. Pimbi, ulinidhulumu pesa zangu kwenye kazi ya nyumba ya kupanga.
Okay, asante sana, asante sana brother.